Kama kijana hauna kitu kwa sasa mjini, usione aibu kwenda kusalimia kijijini.
Yes. Hauna haja. Kuna vijana ambao wamekaa mjini 10 years, anasema yani mimi mpaka ni meki, sivyo atanidharau.
Ooh, ndio alijaenda kuhesabiwa. Mhm.
Nyumbani ni nyumbani. Even if you have nothing, nenda tu.
Turudi kama mwana mpotevu.
It's important. At times wale watu ambao wanakupenda na wewe unawapenda na ulitaka uje upige hela mjini, utengeneze hela nyingi mjini, unaweza ukaenda na usiwakute.
Mm. Mm.
Huna mkataba na mtu kuhusu uhai, lifespan yake.
Mm. Haya, tunafundishwa kuishi na watu vizuri kwamba sometimes mtu wa kawaida wa hali ya chini anaweza akaona kitu kuliko wewe mwenye kila kitu.
Yes. Mfanyakazi anayefanya kazi Ikulu anaweza akaona kitu ambacho rais wa nchi haoni.
Mm.
Story anaweza kuelezea rais wa nchi muda fulani, mfanyakazi anayefanya kazi Ikulu anaweza akakuelezea more.
Mm.
We just need to know kwamba kila binadamu ana wajibu, ana nafasi. Unajua kuna kitu ambacho unaweza ukamwambia rais wa nchi kuna kitu moja mbili tatu nne, lakini unamwambia mfagiaji, na rais ana tabia ya kutembea tembea hapa kama amechoka kukaa ofisini, mfikishie huu ujumbe. Si unanielewa? Umenielewa nilichomaanisha?
Yeah. Mhm. Haya, tunaambiwa kwamba watu wako mjini wanamiliki maghorofa, lakini unakuta wengi kwenye hizo nyumba kubwa nzuri hakuna amani.
Kuna mateja watu, kuna watu wanakula cocaine, kuna zuluma bin zuluza, kuna watu wanatoka Odenda, utajiri wa mkataba.
Mm. Mm.
At times mtoto wa kike na wa kiume, kaa chini na bibi akwambie siri ya kale kajumba kake kanyasi kijijini.
Mm.
Why is she happy? Yet watu magorofani mjini huku Dar es Salaam, they are so stressful. Yaani unashangaa mtu anafika getini anapiga honi, unafikiri kama train, yani train ile ya mkoloni ya Mjerumani ndio inaingia.
Mhm.
Uje kukutana geti, ani gorofa. Go and ask bibi yako kijijini kwamba bibi, mbona una furaha tu wakati tunakaa kwenye ile jumba la jasi?
Haya, vijana, acheni tabia ya kukimbilia kuanzisha makampuni na makanisa mapya.
Big deal, big deal, big deal, big deal. Umeimba nyimbo moja, umecheza nyimbo moja. Unajua ni tenacity, yani ni tenacity, ni audacity kubwa. Kuanzia yani kwa mfano uko kwenye chama cha siasa, baada ya muda fulani umeasi, umeenda kuanzisha chako, and then unawapa watu business card kuonyesha kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama fulani, fulani cha siasa, yet hati za usajili unazo kwenye briefcase, yani unazunguka nazo briefcase hapa Mnazi Mmoja, mimi nina chama cha kisiasa. Or umesajili kampuni, ulikuwa ni mfanyakazi wa mtu with good salary, and then umekwenda umeanzisha kampuni yako, sasa una business card kuprove kwamba wewe ni CEO. Or umeimba nyimbo moja mbili tatu. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba ufanye kazi chini ya mtu na kupitia pale success na maisha yako yatafanikiwa hivyo, lakini wewe mwisho wa siku naona unapenda utoe business card yenye CEO.
Jina lako.
Tuchukulie mfano with industry ya filamu, we have JB, we have Dr. Chen, we have Ray, we have Singo Mtembalike, si unanielewa? Kati ya hawa wasanii ni maicons kwenye industry. Maybe wewe kijana you can serve kati ya hawa, wako wengi hawa, lakini sasa unashangaa umefanya kazi na hawa baada ya filamu tatu na wewe umeanzisha kampuni. Kampuni ile haifikii sehemu, yaani haiendi sehemu yoyote ile. Nachukulia mfano wa Ramsey Thukumbo Noah, somebody I've known very closely. Umeshawahi kusikia Ramsey Thukumbo Noah ana kampuni?
Mm.
Ramsey Thukumbo Noah anakuwa casted, unamlipa, ukishamalizana naye biashara imeisha. Hajawahi kufikiria kuanzisha kampuni. Same hata kwenye hizi huduma za kimungu. Kijana alikuja ni mfagiaji kanisani, akawa promoted, akapewa nafasi fulani kwenye kanisa. Baada ya muda fulani unashangaa ameanzisha ugomvi na mchungaji na amefungua kanisa. Yet yeye mpango wa Mungu ilikuwa sio yeye aanzishe kanisa. Or umeimba nyimbo mbili and then tayari una record label na unamtukana mtu ambaye who brought you in town when you are selling coffee and kashata. Si unanielewa? Mi wanapenda sana kuwa honest.
Yep. Haya, hivi kuna tofauti gani kati ya kuwa kind na kuwa nice?
Being kind and being nice.
Mhm.
Nice is kwamba you just issue things.
Kuwa
Yaani unaweza ukawa hata huko chooni unajisaidia, tayari mtu akakwambia njoo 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 nishikie kamba, yaani unaahirisha unaenda. That's being nice.
mm,
Being kind is unawapa watu vitu kwa sababu mbili. Because of gratitude, kwa sababu ya shukrani, And because of servitude, kwa sababu ametoa huduma. Yani that's kindness.
Okay, ni kitu gani hapo mtu anashauriwa kuwa nacho Mo?
Be kind, not nice. Nice unaweza ukawa tu unakwenda kabisa kwenye msiba, and then mtu akamwambia, wewe uko wapi? Ah, bana niko naelekea kwenye msiba, wanazika Kinondoni. Ah, hebu subiri kidogo, hebu geuza, njoo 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 Mnazi Mmoja. Si unanielewa? Doing things beyond your limit.
Okay, kwa hiyo obviously unapokuwa too nice una
Si unanielewa? Mimi naweza nikawa vyote. I can be kind and I can be nice. But nikiwa nice, na exit route ya kurudi kubalance.
Sasa hiyo wewe sasa.
Sa mimi usiniige, mimi nina njia zangu za kubounce back.
Ehe.
Lakini in reality kibinadamu, be kind.
Haya.
Yani walipe watu on two things. Gratitude because they did something very good, na we pia una reciprocate. Au servitude. Nje ya hapo no deal.
Tumeambiwa hapa kwamba tuzungumze kuhusiana na ma gym trainers. Inasemekana hawa majamaa wanavunja sana ndoa za watu.
Magym trainers sina haja hata ya kuelezea, you know how the drill. Anamkunja mke wa mtu hivi, anambinua, anambinua.
Si stretching jamani.
Ni hivi, anyway, you are talking as a woman, let me talk as a man.
Ehe.
Wanaume, si mbaya mke wako akipata physical exercise kukaa physique. Na sisemi kwamba ni magym trainers wote, lakini magym trainers wana smash sana wake za watu.
Yeah.
Mwanamume mwenzangu, hicho nilichokuambia pigia mstari, take charge. Tuendelee.
Haya. Kitu kingine kujifunza kutoka kwenye vimbwanga vya kulala nyumba za wageni. Unaambiwa ilitokea Enugu nchini Nigeria.
Alarm, that's an alarm to everybody. What the right language? Kwa sababu wewe journalist, mimi sio journalist. The right language ya kuita protection nini? Protection. Yani when a man and a woman meets conjugally, protection.
Si kinga.
Lugha ambayo kila mtu ataelewa anayeangalia kipindi.
Kinga.
Kinga. Mwanamume, this is a situation ambayo iko Anambra, Ebado, Enugu, Owerri, incident ambayo imekuwa reported live. In that kwamba zile mbegu za kiume zinazobaki kwenye ile kinga, people wanatumia on occult powers for money. So if kama umesha starehe na mwanamke, beba kinga zako, tia kwenye mfuko hata wa nylon, ondoka nazo, usiache kwenye nyumba za kulala wageni. Naomba nisilete tu hofu ambayo haina maana, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho hivyo, yani wewe kunja kunja. Hata wewe mtoto wa kike kwenye hizo shughuli za kuservice magari usiashe tissue papers, kunja, ondoka nazo kwa usalama wako.
Okay, see, they're meant to be flushed.
I don't know, mimi nimesema hivi. Kwani wewe hujawahi kuona watu wengine wamemaliza kuservice magari wameacha kwenye dustbin?
Yeah, wengi wanafanya hivyo japo
Yeah, yani kwenye ulimwengu ule mwingine it's big money.
wow. Tafanya watu waogope.
Si kuogopa, sijareza alama.
Hii, haya, unaambia wekeza sana kwenye mahusiano haswa kwenye urafiki na mkakati wa urafiki wa Destiny.
Yes, friendship ambao people who are there when you cry, marafiki ambao wapo wakati unalia, marafiki who are there kwa sababu ya we ni Rukia, not kwamba we ni Rukia Waziri, no, because we ni Rukia. Au sio watu wa kulose, ma destiny helpers, watu ambao wako na we kwenye safari. Unajua kuna watu ambao wako ni sehemu ya matokeo na sio sehemu ya process.